Tumerejea hapa, nipo na Omar Kombo, mchambuzi wa kimataifa. Mimi ni mwamuzi wa mchezo na nipo tayari kabisa kuweza kukupitisha kwenye mengi ya kimichezo ambayo tumeandaa hapa Oktoba 11 mwaka 2024, Ijumaa mujarab kabisa. Kombo, tulitazama dakika 90 za mchezo kati ya timu ya taifa ya Kongo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo dakika 90 tulikubali kichapo cha goli 1-0, goli ambalo limezua taharuki ama mjadala mkubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila upitapo unakuta ni picha Clement Mzize na maandiko marefu, kila upitapo hali ni hiyo. Kwa upande wako dakika 90 zilikuwaje licha ya kwamba tumepoteza kwa goli hilo 1-0? Pengine wapi ambapo Hemedi Suleiman Morocco na jopo lake la benchi la ufundi wanapaswa kuongeza nguvu zaidi kupata matokeo kwenye mchezo wa Oktoba 15 hapa nyumbani Tanzania?
Kwanza kabla hatujaangalia kiundani zaidi kwa maana ya tactically, tukiangalia takwimu za mchezo wa jana, Tanzania, I mean Congo DR dhidi ya Tanzania, ball possession, hali ya umilikaji wa mpira ilikuwa ni 49% kwa upande wa Congo, lakini kwa upande wa Tanzania ilikuwa ni 51%. Wakati huo big chance Congo alikuwa nayo moja, sisi hatukuwa na big chance yoyote. Total shots, mashuti yaliyopigwa, Congo alipiga mashuti 5 na sisi pia tulipiga mashuti 5. Saves, goalkeeper Ali Salim alifanya saves moja, goalkeeper wa Congo hakuwa na saves yoyote hatari ambayo aliweza kuifanya kwenye mchezo wa jana. Kona kwa upande wa Congo walikuwa na kona moja, kwa Tanzania kona zilikuwa 3. Faulo, timu zote zilicheza faulo 18 kwa 18. Passes, Congo alipiga pasi 360, wakati huo Tanzania ilipiga pasi 381. Tackling, Congo alipiga tackling 21, Tanzania alipiga tackling 10. Wakati huo total shot kama ambavyo nilisema ilikuwa ni 5 kwa 5, lakini shot on target kwa Congo ilikuwa ni moja tu, na Tanzania hatukuwa na shot on target yoyote. Yani tunazungumzia lile shuti liliolenga lango au yale mashuti ambayo yamelenga lango, sisi hatukuwa nalo hata moja kwenye mchezo wa jana. Wakati huo shot off target, mashuti ambayo hayakulenga lango, Kongo alipiga mashuti 4, Tanzania walipiga mashuti 3. Wakati huo blocked shots, mashuti yaliyozuiwa, Kongo hakuwa na shuti lolote lililozuia, Tanzania tulikuwa na mashuti 2 yaliyozuia. Shot inside the box, mashuti yaliyopigwa ndani ya box, Kongo alipiga mashuti 3, wakati huo Tanzania ilipiga shuti 1. Shots outside the box, mashuti yale yaliyopigwa nje ya box, Tanzania ilipiga mashuti 4, wakati huo Kongo ilipiga mashuti 2. Kwenye upande wa ushambuliaji tukiangalia high concentration of play, ilikuwa inaonekana kwa kiasi kikubwa timu zilikuwa zinashambuliana sana sana kwenye mapana ya uwanja, kulia kushoto, na kwa kiasi fulani kupitia pia katikati mwa uwanja. Lakini big chance missed, nafasi zilizokoswa, Kongo alikosa moja, sisi hatukuwa nafasi yoyote ambayo tuliikosa. Touches in penalty area, yani zile pass na yani nani amegusa mpira kwenye ndani ya penalty area, Kongo wao waligusa mara 12, sisi tuligusa mara 9. Foul in final third, faulo zilizochezwa kwenye tatu ya tatu ya uwanja, Kongo alicheza faulo 2, sisi tulicheza faulo 1. Sasa tukija kwenye pasi, lakini tukiangalia high concentration of play, yani maeneo gani ambayo mpira ulichezwa sana, maeneo gani ambayo pia pasi zilipigwa sana. Pasi zilipigwa nyingi kwenye eneo la katikati mwa uwanja ambao ni sawa sawa na 50%. Wakati huo Asilimia 21 Kongo walipiga pasi kwenye eneo lao la chini, wakati huo sisi tulipiga pasi kwa asilimia 29 kwenye eneo letu. Lakini accuracy passes, ule usahihi wa pasi, Kongo alipiga pasi sahihi 282, wakati huo Tanzania walipiga pasi sahihi 301. Mipira ya kurusha, Kongo walirusha mipira 30, sisi tulirusha mipira 26. Final third entries, kuingia kwenye eneo la mwisho, Kongo waliingia mara 66, wakati huo Tanzania waliingia mara 56. Final third phases, sisi tulifikisha mipira 76, lakini ambayo ilifika kwa usahihi ni 41, ambao ni sawasawa na asilimia 54, wakati Kongo waliingia mara 90, lakini waliingia kwa usahihi au mipira ambayo walicheza kwa usahihi ilikuwa ni mipira 50 ambayo ni sawasawa na asilimia 56. Long balls, mipira mirefu ile, Tanzania kwenye mipira 63 ilifanikiwa kucheza kwa usahihi mipira 27 ambayo ni sawasawa na wastani wa asilimia 43. Wakati huo Kongo walicheza mipira mirefu 66, lakini ambayo ilikuwa sahihi ni mipira 36 ambayo ni sawasawa na asilimia 55. Crosses, Kongo alipiga cross 15, lakini sahihi zilikuwa 3 ambazo ni sawasawa na wastani wa asilimia 20. Wakati huo Tanzania ilipiga crosses 9 ambazo zilikuwa na usahihi, zilikuwa ni cross 2 ambazo ni sawasawa na asilimia 22. Lakini tukienda kwenye duels, kushinda mapambano, Tanzania walishinda mapambano kwa asilimia 45, wakati huo Kongo walishinda mapambano kwa asilimia 55. Hayo mapambano kwa ujumla. Sasa tukiangalia zile ground duels, mapambano yale ya chini yale, unaonaga kukabana yale, kushindana, kugongana na vitu kama hivyo. Sisi tulishinda mapambano 29 kwenye mapambano 75 ambayo ni wastani wa asilimia 39. Wakati huo Kongo wao kwenye mapambano 75 walishinda mapambano 46, mapambano ya chini ambayo ni wastani wa asilimia 61 kwa upande wa Kongo. Aerial duels, mapambano ya juu, Kongo katika mapambano 45 walishinda mapambano 20 ambayo ni sawasawa na wastani wa asilimia 54. Wakati huo Tanzania kwenye mapambano 45 ya juu walishinda mapambano 25 ambayo ni sawasawa na wastani wa asilimia 56. Tukienda kwenye ukokotaji wa mpira, Kongo kwenye kukokota mpira mara 17 walifanikiwa kukokota kwa usahihi mpira mara 10 ambao ni sawasawa na wastani wa asilimia 59. Sisi kwenye mara tatu tuliweza kukokota mipira mara 2 ambao ni sahihi, ambao ni sawasawa na wastani wa asilimia 57. Tukienda kwenye eneo la ulinzi, defending, tackles ambazo tuliwin kwenye mechi ya jana ilikuwa ni asilimia 90 kwa asilimia 48. Unaweza kuona namna gani ambavyo kwenye ulinzi tulikuwa kidogo tuko sahihi. Total tackles kwa Kongo walifanya mara 21, sisi tulifanya mara 20, mara 10. Interception, Kongo waliintercept mpira mara 10, sisi tuliintercept mpira mara 2. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya takwimu ambazo zilijitokeza kwenye mchezo wa jana.